Leo Februari 10, 2020, mezani mwetu tumepokea taarifa mbaya kumhusu mbunge wa Kigoma Mjini ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Habari mwanafamilia wa Limo Media. Nitumie nafasi hii pia kukukumbusha uweze kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Inaaminika wazi kuwa kila ambalo sio zuri kwa mtu basi ni wazi kuwa ni libaya. Baya ni lolote lile lisilotupendeza au kuwapendeza wanadamu, ikiwa ni msiba, matatizo au maradhi. Leo Februari 10, 2020 imeelezwa kuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe hali yake ya kiafya sio nzuri huko Marekani mpaka kufikia kushindwa kurudi nchini kwa kunyimwa na daktari. Ikiwa leo Zitto Kabwe alitakika kufika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu juu ya kesi inayomkabili, lakini Zitto alishindwa fika na mdhamini wake alieleza kuwa mbunge huyo ameshindwa kufika mahakamani kutokana na kuugua ghafla akiwa Marekani. Rai Kimbita ambaye ndiye mdhamini wake ameeleza hayo mahakamani juu ya kesi hiyo iliposomwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi kama ana kesi ya kujibu au la, baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi. Alisema, mshtakiwa yuko nje ya nchi. Jana niliwasiliana na Nasoro Madhuhuri ambaye yuko naye baada ya kunipigia na kunieleza kuwa Zitto amelazwa katika hospitali ya Lynchburg, Marekani, hali yake ya kiafya ikiwa sio nzuri, amedai Kimbita. Alikuwa ameshakata tiketi kwa ajili ya kurejea nchini ili ahudhurie kwenye kesi, lakini kutokana na kuugua kwake madaktari wamempumzisha kwa siku 10. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga amedai kuwa mshtakiwa anapokuwa nje ni jukumu la mdhamini kujua yuko wapi. Kitendo cha mdhamini huyo kupigiwa simu na mtu mwingine ina maana hajawasiliana na mshtakiwa na hajui alipo. Atakaporudi aieleze mahakama sababu za kutokuwasiliana na mdhamini wake pamoja na uthibitisho wa kuugua, alidai Katuga. Wakili wa utetezi Steven Mwakibolwa aliomba mahakama kumpa muda ili mshtakiwa huyo aje kueleza kwa nini hakuwasiliana na mdhamini pamoja na kuwasilisha nyaraka zitakazoonyesha alikuwa ni mgonjwa. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 18 kwa ajili ya uamuzi wa kumtaka mbunge huyo kufika mahakamani. Katika kesi ya msingi, Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi. Anadaiwa kutenda makosa hayo Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Tusikilize hapa kwa taarifa zaidi.
Habari, kesi ya Mheshimiwa Zitto leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi madogo kama ana kesi ya kujibu au la. Kwa bahati mbaya, kwa taarifa alizowasilisha mdhamini ndugu Eric Kimbita mahakamani kwamba mshtakiwa leo hakuwepo mahakamani, amepata shida kidogo ya kiafya na hayupo ndani ya nchi kwa sababu alikuwa amesafiri nje ya nchi USA kwa shughuli zake. Lakini kwa taarifa aliyotoa mdhamini mahakamani kwamba Mheshimiwa Zitto amepata shida kidogo ya kiafya na jana alipata mawasiliano na mtu ambaye alikuwa pamoja na Mheshimiwa Zitto USA, na kwamba taarifa aliyotoa mahakamani ni kwamba ndugu Zitto madaktari wameshauri kwamba apumzike kwa siku 10 ili waendelee kumwangalia. Na amewasilisha hiyo taarifa kwa Mheshimiwa Hakimu, na maamuzi yaliyotolewa ni kwamba Mheshimiwa, kwa taarifa aliyoipokea kwamba ameahirisha kesi mpaka tarehe 18 itakuja kwa ajili ya maamuzi.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri, na kama tunavyojua kwa kawaida, mtu hali yake ya afya kubadilika mpaka kuandikiwa kulazwa siku 10 sio kitu kidogo.
Wewe una lipi la kusema juu ya taarifa hii ya hali ya Mheshimiwa Zito Kabwe? Usisahau kuniachia komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Ines Kasese kutoka hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.